Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, hapa ni kwenye duka la Vunja Bei. Mashabiki wa Simba ni wengi sana, wamefurika ili waweze kujipatia jezi ya Simba. Kwa jinsi inavyoonekana jezi ya Simba bwana ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Kama unavyoona watu ni wengi sana. Haya ni mafuriko ya watu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kupata jezi ya Simba. Watu ni wengi, watu wamejazana sana, hakuna sehemu ya kupita. Kama mnavyoona kote huku, hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamekaa chini, wako chini wanasubiri jezi. Huko ndani watu ni wengi sana, watu wamejaa sana, hakuna sehemu ya kupita, watu wamekuwa wakisubiria jezi ya Simba. Sasa kinachoonekana hapa ni kwamba jezi ya Simba bwana imekuwa ikisubiriwa sana kwa hamu. Ndugu yangu, wewe unaona vipi haya mafuriko?
Kwa jinsi ninavyoona, I say, kwanza tunafanya kazi mpaka kupata jezi yenyewe.
Okay.
Maana mpaka hapa nilipo sijapata hela, ninayo hela lakini sijapata jezi. Umeona? Kwa hiyo unaona ni watu wengi ambao wanataka jezi za Simba na zinaonekana ni imara zaidi.
Sawa, unaona kuna watu ambao wanapanda wanadandia, unawaona? Cheki huyo jamaa mwenye suruali nyeupe, unaona anavyopanda. Hii unaitafsiri vipi? Ona watu wanavyopanda juu, unatafsiri vipi?
Hii inatafasiri kwamba jezi ya Simba ni jezi ambayo ilikuwa kwanza imesubiriwa kwa hamu. Si unanielewa? Na kingine inaonekana kama wana Simba wana mashabiki wengi sana. Ndio maana unaona tupo wengi wengi sana tunasubiria jezi, imradi upate jezi. Lakini mpaka hapa kuanzia saa 2 ndo nimefika hapa, mpaka sasa saa 6 sijapata jezi. Ufikirie kuna watu wengi sana ambao wanasubiri jezi na hawajapata jezi. Watu ni wengi wamejazana humo ndani, lakini jezi ni changamoto. Umeona?
Unahisi nini sababu ya jezi ya Simba kucheleweshwa mpaka tunaona sasa mambo yamekuwa hivi?
Mimi nahisi ni ubora. Ubora ambao ulikuwa unatengenezwa zaidi, maana ni uzi. Ukisikia uzi ni uzi kweli kweli. Ni uzi mzuri sana, na wapongeza sana, wamejitahidi kutoa uzi wetu wa Simba ambao ni imara.
Wewe umependa rangi gani kwenye uzi wa Simba uliotoka?
Kikweli mimi nimependa nyeupe. Nyeupe kwa vizuri sana, na kwanza sio nyeupe tu, zote zipo vizuri.
Shemeji unamchukulia rangi gani?
Shemeji namchukulia nyekundu.
Okay.
Mimi nachukua nyeupe.
Mtazamaji wa Mbengo TV, ona huyu jamaa ambavyo anaruka hapa, huyu anadandia. Basi bwana wewe, kila mtu anatumia njia ambayo anaijua yeye ili aweze kuipata jezi ya Simba. Unaona security, ulinzi ni mkali sana hapa kwenye duka la Vunja Bei hapa Sinza. Kila mtu anataka aipate jezi ya Simba bwana. Unaona hawa bwana wenyewe hawa wameshaipata jezi, wanatoka, mlango unafungwa tena. Basi vurugu, unaona vurumai, watu wanasukumana sana, kila mtu anataka aweze kuipata jezi ya Simba. Cheki huku chini, huku chini, kila mtu anatumia mbinu kali, mbinu za kivita ili aweze kupata jezi ya Simba. Unaona hapa kwenye hili bomba watu wamekuwa wakipanda. Hapa chini watu ni wengi. Cheki jamaa huyu anatumia mbinu za kivita kupanda. Oh, kameramani ashuti hapa chini, my God. Ona huku juu, hawa watu wanatoka na jezi. Hawa wao wamebahatika kuipata jezi ya Simba, lakini tukishuka hapa chini watu wanatumia mbinu kali kuweza kuipata hii jezi ya Simba. Unaona kuna bodyguard hapa, naona kama anampiga mtu. Oh my God. Hey, bwana, hizi jezi za Simba ni kama zinaleta vurumai. Cheki huyu jamaa, hawa jamaa wanatumia mbinu za kivita. Oh my God, cheki jamaa anatumia mbinu za kivita ili waweze kuipata hii jezi ya Simba. Wanapanda hadi kwenye bomba. Huyu jamaa amepenya, huyo kapenya, amefanikiwa kupanda juu. Inaonekana jezi ya Simba bwana ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Hivi wewe mwanadada unaitafsiri vipi hii hali ya watu kujazana kwa ajili ya kuitaka jezi ya Simba?
Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema Simba ina mashabiki wakubwa, kwa sababu ukiangalia jezi ndo kwanza imetoka leo, lakini bado watu wamekuwa wengi wanataka kupata jezi ya Simba. Basi Simba ina mashabiki wengi.
Wewe umepagawa na rangi gani kwenye hizi jezi za Simba?
Mimi nimepagawa na ile jezi ambayo ina rangi nyingi, ina rangi nyekundu, ina rangi kama blue, sio blue, ile ndo ambayo mimi nataka nichukue hapa.
Kwa hiyo naye tutakuona ukilukaluka juu ukidandia ili uweze kuipambania jezi.
Kiukweli hapana, mimi nitasubiri mpaka saa 8, saa 9 za usiku. Uwezo wa kuparamia kama wale wakaka ambao wanapanda kwenye ile mistimu siwezi.
Na waona hapo wanapanda, inabidi ujitahidi.
Mi siwezi kwa kweli. Ila tu mimi nitasubiri mpaka saa 8, saa 9 nitapata jezi yangu.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuendelee kubaki hapa hapa tuone jinsi ambavyo watu wanaipambania jezi ya Simba. Inaonekana hii jezi bwana imewapagawisha wengi sana. Kaa hapa hapa uendelee kuangalia huu mtanange, nani atatoka na jezi, nani atoki na jezi. Lakini kama mnavyoona watu maskini, oh my God, wanahangaika kupanda juu waweze kupata jezi. Simba wanakwenda kutengeneza historia kwenye hizi jezi zao.
Anakaa huku ana design vitu, anakaa hata mwezi yuko nje.